Jamani, habari zenu, kwa jina naitwa Laasha, naweza kaniita Lakisha pia tu majina yangu. So natokea Dege TV na leo tupo ndani ya Dege TV. Kama mnavyomjua msanii wenu ambaye anavuma huko Marekani kuhusiana na wimbo ya Kibembe, so vitu kama hivyo. Nataka nipige naye story moja mbili tatu.
Nataba emutele cha umaboka bana banu enu changi bale mokonjwa ole banya bamokonjwa neshile milongo yabo bale mokonjwa na bazee balete bamasebo bana taba emutele cha umaboka bana banu enu changi bale mokonjwa.
Endeleaje?
Mimi namshukuru Allah, naendelea vizuri sana. Ni kufurahi kuona maiki kama hizi zimekuja mbeleni kwangu kunioji, ni kitu cha kufurahisha sana.
Hivi unaweza ukaniambia changamoto gani ambazo unakuwa unazipata kupitia kwenye muziki yako?
Changamoto ambazo nakutana nazo kwenye nyimbo zangu sijaanza kuziona changamoto zenyewe, lakini ndogo ndogo huwa zikozagi, na hizo ndogo ndogo zinafikia pale mtu akishaimba nyimbo ya Kibembe alafu anatafuta watu ambao wataigiza Kibembe kwenye video, hapo kidogo kunakuwa changamoto. Of course, kwa sababu mziki ndo kipaji changu, alafu watu wameshakubali. Kama watu wameshakubali, na mimi nipo radhi kufanya kazi, kwa hiyo nimeridhia kufanya mziki.
Sukuwaila mwana sobochwa yonye yeshamima bonyembo bose bwale ila ila enda yasukuma ikolola uchumina uswisa cha mchiko usukuwaila mwana sobochwa yonye yeshamima bonyembo bose bwale ila ila.
Okay. Hivi kukija mtu anakuja kukushawishi eti we Juma, achana na hiyo muziki, hata mimi sidhani kama unaongea kitu gani, hata sisikii kama unaimba kitu gani, unaweza ukamjibia nini huyo mtu au unaweza ukamwambia kitu gani?
Kwanza unajua mdomo upo wazi na mdomo upo tayari kuongea chochote, na huwezi ukamkataza mtu asiongee anachojisikia kuongea. Mtu akiongea kwamba eti JumastarDEGE taichi kemba, aachane hiyo kazi, wewe unamwacha aongee hivyo, kwa sababu sio kila mtu atakayekupenda dunia hii. Umeona, kuna ambao watakupenda na kuna ambao watakuchukia. Kwa hiyo kitu kama hicho hakiwezi kikanisumbua hata kidogo. JumastarDEGE au tuseme Dege ni mtu ambaye anapenda ushindani wa kazi.
Maboka bana banu enu changi bale mokonjwa oelelechi onalela wenu mwana obonge watawa wayo bota obe mwana uso ojaluse aushile na bana basatu teleche misi aya ebondo.
Unajua Wabembe wanakuwa wanakuambia eti ya unda ntu ya mbela ntema na mziki ndo ya beli ni ntema. Sasa kwa hiyo kama hicho kitu mimi nakipenda, wazazi hawajawa na pingamizi yoyote ya kunikataza nifanye kitu ambacho mimi nakipenda, japokuwa wana nafasi yao kama wazazi ambao wamenizaa. Lakini familia yangu especially my mom ni watu ambao wananisupport sana. Alafu walipoanza kusikia nimeanza kuimba hizi nyimbo ambazo kidogo ni za mashauri mashauri, of course 100% wanisupport.
Kwenye maisha yako wewe unapendaga kuwa mtu wa aina gani?
Kwanza kabla sijajibu ni kuambie kwamba JumastarDEGE ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mtu ambaye hapendagi sana magomvi na watu, ni mtu ambaye hapendagi mtu mwingine aje amuingilie kwenye njia zake ambazo anaona ni sahihi, yeye anaona sio sahihi kwa upande wake.
Bana baba bembe bashimosola bimo abama batata etumo oya ole. Bana baba bembe twakaja mishinga ya weto. Mama batata etumo oya ole. Mule bikondo e bikondo e mule bikondo e. Nataba emutele cha umaboka bana banu enu changi bale mokonjwa.
Kuwa maarufu ni vizuri, na kuwa maarufu ina changamoto kubwa pia, na wote ambao wanafanya hizi kazi za music ni watu ambao wanapenda umaarufu, na mimi siwezi nikataka umaarufu uje kwa nguvu, lakini kupitia kazi zangu mdogo mdogo umaarufu ukija nitaupokea.
So hivi kama kuna mama yako na baba yako anakuja kukwambia eti Juma, mimi nataka sasa uoe uniletee mwelekaji, hivyo wewe kwa ngambo yako unaweza kumwambia mamako nini na babako?
Kama watakuwa wazazi wangu watakuwa tayari wameshajua kwamba mtoto wao tayari amekuwa. Lakini jibu nzuri hapo naweza nikawaambia wasikilize nyimbo ya Teeleche,
Makonda mababondo mashile manga mulemo ibya bana bobola bukaka lelela bwitaka ama bamutatelelwa bibo chibunde bana mutango babinde.
kwa sababu kuoa tutaoa, kuoa tutaoa, lakini kuoa walikwambiaga eti kosea vitu vyote lakini usikosee kuoa. Umeona, ukikosea kuoa ndugu yangu hivyo waachimi na vivyo. Umeona, kwa hiyo kama ni kuoa tutaoa, ni vile tu labda pengine hatujabahatika kupata wanawake sahihi ambao tunaona watakuja ku take care family, watakuja kuwa na upendo ambao wa kuendesha jamaa.
Chemilongo le nkumba lonusuku mwana ojwa sobocho analelo mabo meso msoche msonga
Na kama umesema eti kwani ukisema eti wewe kwa sasa hivi au kuna labda una kitu unakimbia, labda mwanamke anaweza leta visa vingi sana kwenye muziki yako au?
Unajua sio kwamba kuna vitu pengine labda naviogopa, lakini wanawake wana changamoto nyingi sana. Na mziki kama mziki ukiingiza tena mambo ya wanawake utakuwa na lose focus ya kukaa chini na kutengeneza nyimbo nzuri ambazo itapokelewa na jamii. Umeona? Na unajua kama nilivyosema tu, ndoa sio kitu cha kukurupuka. Na mwanamke ambaye atakuja kuolewa na Juma, kwanza atakuja tayari ameshakuwa na mentality ya kusema kwamba eti huyo ambaye nimeenda kuolewa naye nimemkuta tayari ni msanii au ni maarufu, inatakiwa nikubaliane na hali yoyote ambayo nitaikuta kule. Umeona? Kwa sababu aweza akaja mara moja kwa sababu ni mke wangu ndo aanze kuniambia Juma kashila ikemba. Yani hivyo hapo hivyo hatutakuja kuelewana, kwa sababu mziki pengine ndo itakuwa ni njia ya kuniingizia kipato, ya kutuma watoto pengine pale nyumbani wanapata hata mlo wa usiku na mchana. Kwa hiyo ndo hivyo ya.
Matoe matoe toyomona toyomona ojo mbyale olombalomba matoe matoe toyomona toyomona ojo mbyale olombalomba.
Sawa. Sasa huyo mwanamke akija akakwambia eti mimi kwa mambo ya muziki hata sipendi, kwa sababu anakuambia eti mume wangu mambo ya muziki mimi sipendi. Kama ukitaka kuishi na mimi achana na mambo ya muziki. Hivyo unaweza ukamjibia nani mke wako? Unaweza ukamjibia kitu gani zaidi sana?
Kwa hiyo hapo kiufupi ni kwamba nichague mziki ama mke.
Koma make mwana cheminya chemi tole mokelele to wabo ubete eni elongo ya mbondo ya olobela makonda eshile boila bwa ya eya anda ola boya.
Sasa mimi nategemea mke mwenyewe atakuwaje, lakini kusema kwamba niache mziki kwa sababu msichana ambaye nipo naye ndani amesema, hilo ni ngumu sana kwa kweli.
Kweli wewe upo single ama tu unakuigizia?
Kuhusu swala la kama nipo single ama sipo single, nafikiri swali ni ngumu, lakini hilo swali nishalijibu sana muda mrefu. Mimi waga nasema kuna Juma alafu kuna huyu Dege hapa ambaye mnamuona kwenye makamera. Umeona? Kwa hiyo pengine labda ule Juma nyumbani anaweza akawa na mchumba, lakini huyu Dege ambaye anatoa mateleche, mankomba, mabikondo iko single.
Analelo mabo meso msoche msonga analelo mabo meso msoche msonga analela mwana analela analelo mabo meso msoche msonga.
Kwa hiyo Juma huyo Dege ipo single eti?
Of course. No, unajua ukiachana na mambo ya mziki, mimi ni binadamu kama binadamu wengine, nina moyo pia wa maumivu, nina moyo pia ambao unahitaji kupendwa, kudekezwa na kutekea kabisa ili nizidi kunawiri nawiri. Mimi kabisa uhalisia wangu, mimi nikimpenda mwanamke waga sifichi kabisa. Yaani moyo wangu ni kichaka kabisa. Yaani mimi ukiona kabisa nimekupenda, nimekuwa kwenye mahusiano na mwanamke, ujue kabisa hata 24/7 nipo tayari kuwa na mposti, kuwaambia watu kwa bana, ili ndo walangu hapa.
Ita elwa mabala mise aba wambaka msabe waola lo baba bawi bambo Mobombo mise ae motolo mchobata ole boba oibe chiso amona e. Eshile isale ikonjwa e. Eshile isale isale. Eshile isale ikonjwa e.
Hoja zaidi sana wewe. Kweli wewe ni msanii wa music unaimba, so zaidi sana unakuwa unataka uwe kama nani? So kuna wakina Diamond, kuna Fally Ipupa, kuna Koffi, kuna Alikiba, Mario, yani wasanii wote kama unavyowafahamu, so wa Kongo na wa Tanzania pia unawafahamu tu kama hivyo. So wewe kwanza kwa nani yako, msanii yupi ambaye anakuwa kuvutia sana kusema eti mimi nataka niwe kama yeye au niwe na brandi kama yeye? Msanii yupi ambaye anakuwa kuvutia sana zaidi sana kati ya wasanii ambao nimewataja hapo?
Da, mimi napenda kuwa kama mimi. Kwa sababu huyo wasanii ambao tuseme Diamond ule tayari ameshakuwa kama yeye. Hakutakuwa mtu mwingine ambaye atakuwa kama Diamond. Ule ni Diamond, atabaki kuwa yeye. Na mimi hapa Dege inatakiwa nijitafute niwe kama Dege. Kwa hiyo mimi kutamani kuwa kama mtu mwingine, mimi siwezi kutamani hilo swala la, yani hiyo kwa sababu mimi kwenye inspiration ya music mimi sinaga mtu ambaye ameni inspire eti nianze kuimba, hapana. Ni kitu ambacho nilikipenda kwanza mwenyewe, nikaona bana nimekipenda na ninakiweza, nitayari wakanikubali wakasema eti bana wewe pambana unaweza. Kwa hiyo Dege atabaki kuwa kama Dege, Dege hawezi kuwa kama mtu mwingine.
Mwa olovela ikonjwa e. Tamwiana mabala longe mwabenga e. Mwa olovela ikonjwa e. Tamwiana mabala longe mwabenga. Muli mutaelwa bubala lobelo ibenga e. Muna chombi wamboka mwatende bibochi bya sona. Ibe yaola, nyumba yaola. Banana bibochi nyumba njocho yaola e.
Kwa nini hutaki kuiga mtu yoyote ule? Unajiamini sana eti?
Of course kujikubali ni muhimu sana. Yaani kabla watu hawajakuweka kwenye mstari wa mwisho, hakikisha unajiweka kwenye mstari wa kwanza. Yaani ukikaa kinywa kabisa unapitwa. Kwa hiyo hapo hivyo ni kusema kwamba kujiamini ni muhimu, na nitabaki kuwa najiamini kwa sababu kwanza style ambayo mimi naimba sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaimba kama vile. Ule ni mimi, na ambaye ataimba kama vile ni mimi. Ukitaka kuimba kama vile umanyi wayo boronga byalundela ule.
Bonyembo bose wale ila ila enda yasukuma ikolo la uchumina oswisa cha mchiko usuku bwaila mwana sobochwa ionye iesha mima bonyembo bose wale ila ila.
Unajua kuwazungumzia watu kwenye ma interview, huenda pengine wewe ambao umemtaja hajataka nimzungumzie. Hivyo hey, ashi tena tenda ino interview, kwa mimi sitaki hayo mambo yaje kutokea, lakini kama ni msanii ambaye anafanya vizuri basi nitakutana na kazi zake, lakini kama ni msanii ambaye hafanyi vizuri siwezi kukutana na kazi zake. Kwa hiyo nikija kukutana na kazi zake ndo nitakuwa na mengi sana ya kumuongelea. Unajua penye nia ndo pana njia, na ukiona unazungumziwa ujue una kitu ambacho kwao kinawapa shida. Umeona, na msanii kuzungumziwa ni kitu cha kawaida, na ukisema kwamba eti wasanii kuwa na bifu au kufanya fanya makiki, unajua msanii ni kitu ambacho kimebeba vitu vingi. Yaani ile neno tu msanii kimebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo ndo maana hata kuna wengine akiwaambia eti hey, wewe ni msanii. Yaani kuna watu wengine waga wanafikiria kuitwa msanii ni tusi, kwa sababu msanii kwenye usanii kuna wavuta bangi wapo humo ndani, kuna wapiga debe wapo. Kwa hiyo usanii unabeba vitu vingi sana. Na kuweka kiki ni kitu cha kawaida, na kusema kwamba wasanii kuwa na umoja, nitazungumzia kwa upande wa wasanii ambao wapo hapa Marekani kwetu. Umoja ni kitu cha muhimu, na japokuwa ni kweli ambavyo umesema hapo wasanii hatuna umoja, ndio kila mtu anajikuta kama ndo ile umeona. Na hiyo wasanii ambao wanajielewa wanaelewa kwamba msanii kujikuta hivyo ni kawaida. Umeona, yani mimi kama mimi siwezi nikakasirika kwa sababu eti msanii ule pale sijui hataki hata kunisalimia. Ile ndo hali ya usanii, kwa sababu hata na mimi pengine huko nyuma kuna watu ambao pengine hata na mimi wakija na wavimbia. Umeona, kwa hiyo hizo zote hali kwa wasanii ni kawaida, lakini kuwa na umoja, unajua mnaweza mkawa mna umoja kwenye competition zenu, lakini kukija swala ambalo la kupeperusha mziki wenu pamoja, inatakiwa muwe pamoja. Umeona, hicho ni kitu ambacho kimekosekana hapa Marekani, lakini Sisi wasanii ambao tunaelewa kwamba ni usanii, ni wote ni usanii. Kwa hiyo mtu mwingine, mtu yoyote anaweza akafanya na kawaida ikawa kama hivyo ya.
Ionje mise ai onje, ionje mise ai onje, ionje mise ai onje, bosoko wa ikonjo bote mwana. Usa wiolanya oloboike, malengilenganya ola mabile, ngela chile manga aya machike, byose byalotenjwa taula teshike. Usa wiolanya oloboike, malengilenganya ola mabile, ngela chile manga aya machike, byose byalotenjwa taula teshike.
Tofauti na kuimba, mimi ni mkurugenzi wa DEGE TV. Nafikiri labda hiyo ndo sehemu yangu nyingine ya kazi. Umeona? Kwa hiyo ndo maana mimi waga nikishakuwa kwenye kamera waga napenda niweke sana kazi yangu ya mziki mbele, kwa sababu kama nimeamua kuja hapa au kutafutiwa kuja kwenye interview kama hivi ni kwa sababu watu wamejua au wameshaona mziki wangu. Umeona? Kwa hiyo hapa mbele ya kamera nitakuwa na represent mziki wangu ambao ndo nauita Babondo Flavor.
Makonda mababondo mashile manga mulemo ibya bana bobola bukaka lelela bwitaka ama bamutatelelwa bibo chibunde bana mutango babinde ekoma make koma make mwana cheminya chemi tole mokelelela to wabo ubete eni elongo ya mbondo ya olobela makonda eshile boila bwa ya eya anda ola boya achacha amalanda ita elwa mabala mise aba wambaka msabe wa ola lobaba bawibombo aba mobombo mise ae motolo a mchobata ole boba oibe chiso amona e eshile esale ikonjwa e. DEGE TV, DEGE TV, TV namba moja.